TV.
Sema aje leo. Ah, amwambia mimi nimechoka bana. Mwambia mimi nimechoka, siwezi, yani siwezi hata kuongea, siwezi hata kufanya nini.
Mm.
Akaambia haiwezekani, huyu mama kakaa sana.
Mm.
Basi yule akaja kwamba nenda, akaambia basi muite. Nikaenda. Fika kule ndani, nikaambia nimekusubiri sana, umesema kwamba nije leo ili uanze kunifundisha na nini. Ananiambia bana, sikufichi, mimi nimechoka sana.
Mm.
Yaani nimechoka, nimetoka shamba, kulikuwa kuna matatizo, nimechoka kabisa. Yaani nilipata hasira, sijui nikwambie vipi.
Mm.
Nilipata hasira sana. Nikasema basi okay, nikamwambia basi sawa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo akasema tutapanga uje siku nyingine, kama ni kesho kutwa. Nikamwambia sawa.
Ambapo hapo ulikaa tangia asubuhi mpaka jioni.
Yaani mpaka mchana ile akaribia kwenye saa 7 saa 8 mimi ndo natoka pale.
Eh, eh.
Nilivyorudi nyumbani nikaambia mimi sirudi tena pale. Sirudi. Kama ile imepotea acha ipotee.
Mm.
Sirudi kabisa, kwa sababu yule mwanamume aliniambia mimi niende na nimekwenda pale, tunafika pale na mimi nimejua, kwa sababu maneno mengine ya Kiarabu nilikuwa nayajua.
Mm. Mm. Kwa hiyo huyo alikuwa anataka kufundisha alikuwa ni mwanaume, sio mwanamke?
Ni mwanamume.
Ni mwanaume.
Mwanamume sasa, kwa sababu ndio mwenyewe mwenye hiyo shule.
Mm. Okay.
Basi nikaambia mimi sirudi tena pale. Kama unataka kadai hela yako kule, mimi siendi. Siendi kabisa.
Mm.
Sasa nikamwambia ile kafanya dharau sana. Na kama ananifanyia hivi, mimi sidhani kama nitasoma pale nimalize vizuri. Na hawajui. Kwa hiyo mimi bora niondoke tu.
Mm.
Basi mimi akasema basi tuache. Tukaacha.
Nga. Mhm.
No.
Mm.
Tulivyoacha tukakaa, ndo baada ya hii ndio ikaja ikatokea ya yule mwanamke sasa, ndo bana mpaka sasa alitupigia simu yule mama ambaye alitupa ile namba.
Mm.
Vipi? Akamwambia bana, hali sio nzuri na hatukuweza kuendelea na nini.
Mm. Mm.
Basi akasema hata mimi mwenyewe natafuta sehemu ya kwenda kusoma kwa sababu na mimi pia napata tabu na mafundi. Nikamwambia okay. Sasa tukawa tumekaa kimya. Alishakata tamaa kwamba sasa
Mm. Mimi tena nakushona basi.
yani sio kama nikushona basi na bado nataka, lakini nafasi ya kwenda kusoma kwa pale nilikuwa nishakata tamaa kwamba pale sitapata mahali.
Mm. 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 Lakini sasa ile nafasi ya kupata kwenda kusoma. Mm. Mm.
Bahati nzuri yule mama nilimpa kadi yangu ile business card. Sasa yule mama alihama pale. Yaani yule mama alikuja akasoma, kumbe kulikuwa kuna chuo kikubwa tu. Akasoma akamaliza, akapanua biashara yake, akahamia sehemu nyingine. Sasa wakati anatoa vitu vyake kwenye boksi, wakati anatoa vitu vyake vya kunani kuangalia vitu vyake ambavyo hajavitoa kwenye maboksi, akakuta ile kadi yangu.
Mm.
Alivyokuta ile kadi yangu, akasema hivi hao hapo bado atakuwa shaondoka, sharudi kwao.
Mm. Mm.
Akachukua ile akapiga simu. Anapiga simu napokea mimi.
Kipindi hicho mmesharudi kama mpo kule kule.
Tuko kule kule.
Mm.
Bado mpo? Tukamwambia tupo. Akasema sasa hivi vipi ulipata ile kozi? Ulienda kusoma?
Mm.
Ulipata chance ya kusoma? Nikamwambia sijapata mpaka leo, bado natafuta.
Mm.
Akasema da bwana, kuna chuo kikubwa kipo hapa.
Mm.
Tena hicho chuo cha Umoja wa Mataifa. No. Mimi mwenzako nimesoma, nimeshamaliza, nina na certificate yangu na sasa hivi nafanya kazi zote, nafanya na kata, na shona, najua kila kitu.
Mm.
Ah, nikamwambia sasa tunafanyaje? Wewe kwani uko wapi sasa? Mimi niko kuna mahali akatuelekeza.
Mm.
Tukamwambia tunakuja sasa hivi.
Ndio.
Tukatoka, nikamwambia mwanangu twende.
Mm.
Tukatoka. Tukaenda mpaka kule. Fika kule kuta yule mama amefanya upanuzi kabisa, kama majirani kaongeza kama jirani kama 16 hivi.
Mm. Mm.
Basi akatueleza bana kuna chuo kipo na nini. Sasa ngoja niwapigie kama wapo.
Mm.
Tukawapigia. Tukawapigia walimu wapo.
Mm.
Tukaambia, akasema mimi nakuja nina wageni nakuja nao.
Mm.
Tukaenda naye. Yaani siku ile ile tukaondoka tukaenda kwenye kile chuo.
Mm.
Ni chuo cha nani inaitwa Fashion and Design Center.
Mm.
Basi tukaenda pale. Fika pale wakatupokea nini, ndio tukajielezea kama bana sisi mimi natafuta chuo tangu siku nyingi. Yule akaelezea na mimi nikaelezea.
Mm.
Akasema sasa hiki chuo ni maalum kwa ajili ya wananchi wa Misri, sio kwa ajili ya taifa jingine lolote.
Mm. Mwingine.
Imeletwa kwa ajili ya kusaidia watu wa Misri ili kuondoa maskini.
Mm.
Sasa mume wangu akaambia, sasa nyinyi mkisema nyinyi kwamba mmeleta hii kwa ajili ya Wamisri, sisi tumekaa hapa tuna miaka karibu 5 sijui.
Mm.
Tuko hapa, hatujakuwa Wamisri bado. Sisi pia ni Wamisri.
Mm.
Kwa hiyo msitunyime hiyo chance.
Wale wakakaa wakafikiria sasa tunafanyaje, walimu wale sasa tunafanyaje?
Mm.
Maana ile si sheria. Yaani kama wanavunja sheria.
Sheria.
Sema sasa tunafanyaje? Sasa jadiliane basi, kama ni hivyo mtafute watu, yani watu wengine ambao wanataka kujiunga kwenye hii darasa moja inatakiwa watu 8.
Mm.
Kwa hiyo mpate watu 8 ambao watajiunga, ambao wote watakuwa wanaongea Kiingereza, ambao watafundisha kwa Kiingereza. Walimu wote hapa wamesoma Marekani na wanajua Kiingereza.
Mm.
Sasa ikaanza mchakato mwingine sasa kutafuta watu ambao watakuwa na wao wana nia ya kutaka kujua kushona wajiunge na mimi.
Hao watu nane. Mm. Mm. Na mm.
Nikaanza sasa mchakato huo sasa kutafuta hao wakina mama sasa.
Mhm.
Kwa nikaenda kwa nani hii Mwambata wa Kenya, nikaongea naye nikamwambia kuna kozi nataka kuanza na hivyo ameniambia nitafute watu na nini.
Mm. Mm. Kwa hiyo sasa katika hiyo changamoto nyingine ya kutafuta watu, ukawa sasa unaenda kwenye mataifa tofauti tofauti.
Yeah. Eh, yaani nikaenda kwa wa Uganda, nikaenda kwa Mkenya.
Mm. Mm.
Wa Tanzania of course tulikuwa tuko watatu, kulikuwa mke wa balozi, mke wa nani kansela mmoja hivi, mama mmoja hivi.
Mm. Mm.
Na yeye alikuweko. Kwa hiyo wale wawili wa Tanzania ilikuwa ni kuongea nao tu na kuwashawishi.
Mm. Mm.
Alafu Mkenya, Waganda walikuwa wawili, kulikuwa kuna Mzambia na kuna Mzimbabwe.
Mm.
Kwa hiyo wakakubali.
Mm.
Tukakubaliana tuende kule. Kwa hiyo tukaenda kule. Tulipofika kule wakatuambia zile tarehe na kila kitu na gharama kiasi gani, na gharama wakatuchaji mara tatu ya ile ambayo wanawachaji wale.
Mm. Mm. Wana wachezaji wale wa Misri.
Kwa sababu wakikamatwa wao wanaweza wakakosa na kazi.
Mm.
Kwa hiyo tukawa sisi tumechajiwa hela nyingi sana.
Mm.
Na basi kwa hiyo lakini bado sisi tukasema tuko tayari yani ile kulipa hizo kwanza.
Mm. Mm.
Na hasa mimi ndo nilikuwa yani kwamba mimi niko tayari kulipa hiyo hela.
Mm.
Hata kama nawalipia wale kwanza alafu ndo baadaye wanilipe, nilikuwa niko tayari.
Mm. Ndiyo.
Na wale sasa sisi hatuna hela sasa hivi, sisi tutawalipia, nitawakopesha.
Mm. Wale wengine sasa. Mm.
Wote yani darasa zima nilipia mimi.
Na yani hao watu saba, maana si wewe si ndo wanane, kwa saba wabaki wote uliwalipia.
Watu yeah. Ilibidi sana nilipie mimi kwanza kwa ile mara ya kwanza.
Mm.
Naona. Lakini kabla sijalipa tulikwenda ile siku ambayo ndio siku ya kwanza ya fundisho la kwanza ili mwalimu aone kama kweli watu wana interest.
Mm. Mm.
Tulifika pale bwana, mwalimu akatuambia okay, nitawapa somo moja tu. Maana kwanza hapa nataka kujua kama watu kweli wana nia au hawana nia. Maana sitaki kufundisha watu ambao alafu hawana nia alafu wajipoteze pesa.
Ah. Mm.
Kwa hiyo bwana alitupa somo moja gumu sana ile siku ya kwanza.
Mm. Mm.
Na kawaida ya kozi hii huwezi kupewa somo gumu kwa siku ya kwanza.
Mm.
Lazima uanze kidogo, yani kidogo kidogo ili mtu aweze kuelewa. Lakini sisi tulipewa gumu kusudi atupime kama nia tunayo.
Lazima kuelewa. Mm.
Sasa ile siku tuliopewa ile somo, ilikuwa changamoto kwa kweli.
Mm.
Sababu kila mtu alikuwa kama vile alishaona kama kumbe hii kazi ni ngumu.
Mm.
Yaani kazi ya kutengeneza pattern. Akasema kumbe hii kutengeneza pattern ni ngumu.
Mm.
Watu wote kila mmoja alikuwa anaona aache au afanye nini?
Mm.
Aache. Lakini mimi nikasema kwani hao wengine wanaofanya wakoje, wana pembe au wamewezaje?
Mm. Mm. Wamewezaje?
Au hao madesigner ambao wanafanya hizi kazi wao wakoje kwani?
Mm.
Si wana akili kama sisi na binadamu kama sisi, basi tufanye nini?
Mm.
Mimi siondoke hapa. Huyu mwalimu atanifundisha tu. Yaani nitajua tu hapa hapa, siondoke.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema siondoke kabisa. Lakini pale pale watu watatu waliondoka, wakaacha, wakasema sijui wako busy, huyu akasema niko busy, huyu akasema sijui nina mambo gani, mtoto wangu mgonjwa, mwingine sijui kasema nini, ili mradi tu tukabaki watano.
Mm. Mm. Hawezi. Mm. Kwa mkabaki wangapi? Watano. Mm.
Sasa watano ndo tulisoma mpaka tukamaliza.
Mm.
Naona watano tulisoma mpaka tukamaliza, lakini mimi nikawa nimetoa ofa kwa wale wenzangu kwamba mimi niko tayari, kama mtu ana shida yoyote anataka aeleweshwe, nimueleweshe.
Mm. Mm.
Japo kwa mimi pia ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kunani pale.
Ndiyo. Mm.
Nikaambia mimi niko tayari, hata mimi nitakaa, nitajifunza, nitatafuta kila njia mradi tu ni tuelimishane ili wote si nini twende pamoja tuweze tufike mwisho.
Mm. Ndiyo. Mm.
Naona. Kwa hiyo
Sasa tuende sasa baada sasa ya wewe kujifunza kutoka pale chuo, ukaweza kupata certificate sasa.
yeah.
Certificate.
Certificate.
Mm. Uweza kupata certificate.
Tulipata certificate, lakini certificate yetu tuliopewa hatukupewa certificate kama zile wanazopewa wenzetu.
Eh, eh, yeah,
Si unajua kama imefanywa siri.
eh,
Kwa hiyo ilikuwa sio Yani hawawezi kutupa zile certificate ambazo
Zile zenyewe kabisa ambazo zinazotambulika.
zile zenyewe kabisa zinazotambulika. Walitupa certificate ambayo ya kuonyesha kwamba sisi
Mmesomea kitu fulani fulani na mmemaliza.
tumesomea kitu fulani. Yeah, japokuwa hata kama kulikuwa kuna mitihani tulipewa pia na kulikuwa kuna kupasi na nini, tulifanya vizuri sana, lakini hawakuweza kutupa ile kwamba hii yani huyu mtu yani amepasi vizuri tukafanya nini kafanya nini, kwa sababu hawaruhusiwi, wanaogopa kwamba watafanya.
Ndio.
Alafu zote zilikuwa zimeandikwa kwa Kiarabu, na kwa hiyo sasa sisi tutawapa tu nani kuonyesha kama vile mmesoma hapa
Ulisoma kwa muda gani?
miaka 3.
Miaka 3. Na sasa baada ya kumaliza sasa umeshasoma na kumaliza na kufahamu kila kitu. Hatua gani sasa ilifuata baada ya hapo?
Baada ya kusoma.
Baada ya kumaliza sasa kusoma ukawa sasa nimejiridhisha kuwa mimi ni mshonaji, mimi naweza kudesign nguo. Baada ya kumaliza hapo sasa nini kilifuata?
Yeah. Kilichofuata nia ilikuwa ni nisome nije nifungue kiwanda huku Tanzania.
Eh, oh,
Kwa sababu mimi siishi kule kwamba naishi maisha yote. Nilikuwa naenda tu kwa sababu mume wangu amepelekwa kule na nchi kama mwambata na ana muda hapa narudi.
eh, mm, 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 okay.
Kama vile mabalozi wanavyokwenda.
Mm,
No. Kwa hiyo ni tulivyorudi tu, kitu cha kwanza sisi tulisema hatununui gari, hatununui chochote kile kingine, tutanunua tu mashine.
mm, mm,
Kwa hiyo sisi tulichofanya tulinunua tu mashine za kushona. Tukasema hizi mashine ndio zitakazo tufanya sisi tuweze kununua vitu vingine, kupata maendeleo kupitia hizi mashine.
mm, mm, kucheza
Sio tununue magari alafu tunafika huko, hakuna kitu cha kufanya kwa sababu sisi tutanunua mashine.
mm, mm, mm,
Kwa sisi tulikuwa tunanunua tu mashine. Kwa hiyo sisi tulivyorudi hapa tulikuwa tuna mashine kama 30 tulinunua.
mm. Kwa mlinunua kule mkaja nazo hapa.
Tukaja nazo.
Mm,
Sababu hata hivyo wakati huo pia huwezi kupata vyarani vya nani vya industry hapa Tanzania wakati ule.
mm, mm, mm.
Labda mpaka uagize nje.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka 95 sisi tumerudi.
Eh, awali muda.
Mwaka 95.
Kwa baada ya kurudi sasa hapa ndo mkaanzisha kiwanda.
Baada ya kurudi tukafanya sasa, kwanza tukafanya research, yani kufanya uchunguzi kujua kwamba hii biashara itaendelea, tutaanza vipi, tunaanza na nani, yani tunaanza biashara gani, kwamba tutashona nguo tupeleke madukani, tutashona, tutakaa tuseme watu wanakuja kuleta nguo ndio tuna ambavyo nilikuwa sitaki hata kuisikia hiyo, naona, ama tutafanya nini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikabidi ni tujiunge kwenye shirika moja la Marekani kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kufanya marketing research, tujue kwamba tunaweza tukaanza na kazi gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukawa tunaondoka nao kwenda kwenye makampuni kama hoteli, benki, si maofisi, kujua kama kuna wanaovaa uniform na wana shida gani, wanapata matatizo gani na nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika kutembea kule kufanya research, sisi humo humo tukawa tunapata oda.
Mm.
Sasa tulikuwa tunapata oda moja kwa moja. Sasa mimi ikabidi nianze kufanya sample. Kumbuka kwamba wakati huo nilikuwa sijaweka vyarani, ninavyo tu kwenye maboksi nini, sina mtu yoyote, sina mfanyakazi, sina nani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilibidi sample zangu za mwanzo kabisa nizishone mwenyewe, za kupeleka kwenye benki.
Na zilikuwa ngapi?
Nishona sample za nani pale kasino ya New Africa, ambapo ndo ilikuwa ndio inaanzishwa.
Mm. Eh.
Kwa mimi ndo nilianza nao.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nilipeleka sample zangu, walitaka design fulani, nikashona mimi, nikapeleka sample. Nikapeleka wale wakaona kwamba wanaweza kufanya kazi na mimi.
Kwa hiyo ndo oda yako ya kwanza ilianzia hapo.
Ya kwanza kabisa ilianzia pale.
Mm. No.
Na nyingine ya pili nikaipata kwenye benki ya nani, wakati ule ilikuwa inaitwa First Adili Bank, ambayo sasa hivi ni Azania.
Mm. Mm. Mm.
Wale nao nilipokwenda kuongea nao na nini, na wao wakatoa oda. Kwa hiyo sasa ilibidi sasa nifungue kiwanda sasa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tayari nina oda ya benki na nina oda ya ile New Africa Hotel.
Mm. Sasa katika hatua zote ulizofikia, sasa ikafikia hatua sasa ile ndoto yako kutimia ya kufungua kiwanda.
Ndio.
Watu sasa ulipata wapi watu na ulianza na watu wangapi
Kwa kuajiri.
kuajiri? Eh.
Nilianza kwanza nilitafuta mtu mmoja tu kwanza ili nifanye naye kwanza zile sample.
Mm. Mm.
Na ambaye alikuwa ni ndugu yangu, mtoto wa mamangu mdogo.
Mm.
Nikaona nimchukue huyu nianze kumfundisha huyu.
Mm.
Naona sababu ni mtu namfahamu na niko naye. Kwa hiyo nikamfundisha yeye, nikaa namfundisha yeye pattern nini, tukafanya zile, nikafanya sample zile.
Tukaanza kutafuta sasa watu. Naona kuna ndugu zetu wengine, tukaambia tunatafuta watu ambao wanataka kazi za kushona.
Ya kushona.
Basi bahati nzuri kuna kijana mmoja akaja akasema kuna watu wengi sana katika, kuna kiwanda cha inaitwa nini ile Sukita, lakini pale Sukita kuna wengine wanakwenda kuomba kazi alafu wanakosa kazi, wanarudisha nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ngoja mimi nita organize watu ili waje huko, alafu ndio wewe wafanyie interview zako. Kwa hiyo yeye ndio akaongea na kuna watu wakaongea nao wakaja. Kwa hiyo nikawa nafanya interview kuwauliza na nini na kuona wanajua nini na nini. Na tulikwenda kutembelea kile kiwanda, sisi tulienda kabisa kwa Wakorea wenyewe.
Mm.
Tukaenda kutembelea na nini, wanapata changamoto gani na nini ya.
Mm.
Kwa hiyo pale ndo nilianza kupata wafanyakazi mmoja mmoja. Kwa hiyo nilianza na watu 7.
Na watu 7.
Yeah.
Na kipindi hiko ilikuwa ni wapi sasa? Yaani ulipoanza sehemu ambayo ya kwanza kabisa kabla ya kuwa hapa ulipokuwa?
Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Mimi sijaenda kokote. Ni hapa hapa.
Kwa hiyo ndio ulitafuta hapa hapa.
Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo ni la kwetu, la mume wangu, ambapo ilikuwa kuna mashine ya unga ambayo ndio ilikuwa iko hapa. Kwa hiyo hii mashine ya unga ilikuwa iko, lakini ilikuwa haifanyi vizuri.
Mm. Mm.
Hakuna biashara. Nikamwambia mume wangu, sasa si bora tung'oe hii mashine?
Mm.
Hii mashine iwekwe sehemu nyingine ikafanye kazi sehemu nyingine ambapo labda kunaweza kuleta faida.
Mm.
Maana hapa hakuna nani.
Faida.
Tung'oe hiyo tuweke Cherehani.
Tuweke
Lakini ukisema kwamba tuseme kwamba tutafute sehemu nyingine, halafu tuje tuanze mtu aje kusumbua, mara kodi imepanda mara imeshuka, nikamwambia mimi kwa kweli sitaki.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nikikaa mahali nitulie kwenye kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo naomba sana tung'oe hii tuweke hizi mashine.
Okay.
Naam. Na kabla ya hapo tulishapata sehemu nyingine, lakini baadaye tukawa yani watu akishakuona unataka kupata wewe anaingia mwingine, tukaona nikamwambia bana hii shida.
Mm. Yeah.
Tung'oe tuchukue nani. Kwa hiyo tukang'oa ile mashine
Mm. Mm.
tukaanza kuweka hapo. Yaani hapa ilikuwa ni kama kuanzia hapa kwenye mlango mpaka pale kwenye meza hapa mwisho.
Mm.
Ndio ilikuwa ndio sehemu ya nani.
Mm. Mm.
Basi.
Una muda gani sasa? Yaani tangia umeanza biashara hii, una muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka zaidi ya 20.
Miaka
Kwa sababu tangu mwaka hiyo 96 mimi nilipoanza.
20.
Mimi nimeanza 96 hapo. Yeah.
Na mpaka sasa hivi umewapa ajira vijana wangapi?
Wengi. Kuwapa ajira.
Mm.
Kwa sasa hivi hatuko wengi sana.
Mm.
Tuseme kama tuko kama 20 kwa sasa hivi hapa.
Mm. Mm.
Lakini kabla ya hapo tulishakuwa na kazi ambazo zilikuwa zinatufanya kwamba tuwe na shift 3.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tuna group A, B, C. Tulikuwa na wafanyakazi wengi zaidi ya 100. Tulikuwa tunawalipa.
Mm.
Tulikuwa tunawalipa. Lakini wakati huo kazi zilikuwa ziko nyingi tena, lakini kazi zinapungua.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Na kazi zilikuwa nyingi, mahoteli mengi tulikuwa tunawashonea, shule, mahospitali, nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia na watu wengi sasa wameanza hizi kazi. Kwa hiyo sio kwamba wanapata kazi peke yako. Mimi nilikuwa na deal sana na kazi za tenda tenda, sio TANESCO, kwenye mabenki, kwenye mahoteli, ndio kazi zangu zaidi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Masuala mazima ya ushonaji na kudesign nguo sasa hivi yamekuwa yani yanazidi kukua na yamekuwa katika kiwango cha juu kabisa. Labda kuna oda yoyote umeweza kuipata kutoka nje ya nchi ambayo ikakuletea faida kubwa ukasema ni oda?
Ndiyo.
Ukiachana na hapa Tanzania, labda ushakufanya project yoyote huko nje ya nchi kupata oda kubwa kubwa kutoka nje ya nchi?
Oda kubwa kwa mimi mwenyewe binafsi kufanya peke yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho sijawahi kufanya.
Mm.
Isipokuwa nimefanya kupitia watu wengine.
Mm.
Yaani kulikuwa kuna mama mmoja Marekani ambaye alikuwa yeye anafanya fashion show zake kule na anauza kule kwa ajili ya kusaidia hizi nchi za kimaskini.
Okay. Mm. Mm.
Tulikuwa tunamshonea, lakini alikuwa yeye anasafirisha mwenyewe, analeta, ananunua vitambaa vyake mwenyewe, anatuletea sisi, tunashona design anazozitaka yeye.
Mm. Mm.
Tukimaliza tunaweka lebo zake yeye, sio lebo zangu, lebo zake yeye, alafu anasafirisha mwenyewe.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulikuwa kama unamsaidia kwenye kushona.
Nilikuwa tuna yani alichotaka ni ile tu afanyiwe tu kazi hapa, lakini mambo mengine yote afanye mwenyewe.
Mm. Oh. Yote mm.
Ile kufanya kwamba sisi wenyewe kila kitu, naona bado. Ndio maana hata sisi tunataka kwamba watu wengi wasome, watu wengi wasome, wajifunze kushona na wajifunze hasa kisasa zaidi, ili tuweze kupata hizi kazi za nje ambazo Tukipata kazi za nje, maanake ni kwamba sisi kama Watanzania tunaweza tukafanya kwa pamoja, unaona, na tukaweza kupata faida kama nchi, unaona, kuingiza pesa za kigeni, na pia kuna punguzo la bei kwenye Marekani kule inaitwa AGOA, ambao Tanzania sisi tunapewa punguzo hili, lakini mpaka sasa hivi hakuna madesigner ambao wanapeleka huko.
Mm. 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 Mm.
Ndio tunataka sana watu wajifunze, wasome na wasikate tamaa kwenye hili, kwa sababu kazi ni ngumu, lakini usipokata tamaa yeah.
Mm. Mm. Ingawa kuna baadhi ya watu wanaichukulia kazi ya ushonaji ni kazi fulani hivi ambayo haina, yani ni mtu wa design fulani ndio anatakiwa afanye.
Ndiyo.
Lakini idea ya wazo la kwako wewe kwanza la kutamani kuwa sitaki kukaa kibarazani ni moja kati ya kitu ambacho tunaamini mtu anayekutazama sasa hivi atajifunza kuwa ulikuwa na matamanio makubwa zaidi ya yale ambayo unaona watu wanafanya.
Ndiyo. Yeah. Yeah.
Sasa changamoto katika kila tasnia au yani katika kila kazi lazima kuna changamoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Changamoto kubwa ambayo ina waathiri sana nyie washonaji msiweze kufikia katika kiwango kile cha juu na kutambulika kimataifa ni nini?
Nadhani changamoto, nadhani kwanza iko kwenye wazo la watu. Unajua, sababu watu wana wazo kama vile mtoto akifeli amekosa sijui hana credit nzuri za kwenda kwenye kuendelea mbele na nini, basi apelekwe akajifunze kushona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hii sio kazi ya kunani, hii sio kazi kwamba ni kazi ya kwamba mtu afanye wakati amekosa kazi.
Kushona. Mm.
Angalia changamoto mimi niliyoipata.
Mm.
Naona darasani kama wale tumekwenda na wanawake wale ambao wametoka nje wamesoma, lakini siku moja tu tumefundisha somo moja tu, watu wameona wameshinda ngumu, kwamba sio kitu kirahisi.
Mm. Mm. Mm.
Naona sio kitu kirahisi. Kwa hiyo ina maana wale watu waliondoka siku ile ile kutokana na kwamba hii kazi sio kazi yaani ya lele mama, ni kazi ngumu ambayo inatakiwa mtu asome, sio tu alafu uipende na usome.
Mm. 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 Na uipende pia. Mm.
Yaani watu wanakimbia hesabu sana madarasani, lakini hesabu kila mmoja utakuta.
Mm. Mm. Mm.
Na wale waliokimbia siku hiyo, sisi tulipokuwa tumefundisha siku somo la kwanza ni hesabu, wamekimbia kwa sababu ya hesabu.
Mm.
Wameona kuna ma calculation pale na nini, wakaona waondoke. Naona.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili wazo la watu kuona kama vile kazi ya kushona ni kazi ya watu ambao sijui hawajasoma. Hii kazi sasa hivi kila kitu kinafanyika kwenye kompyuta.
Mm.
Hata hizi fashion show unafanya kwenye kompyuta. Na kama hukusoma utafanyaje?
Mm.
Kama sisi sasa hivi tuliosoma kidogo zamani kidogo, lakini tunarudi sasa kuangalia sasa jinsi sasa hivi ushonaji jinsi ulivyokuwa umeendelea, na tunataka tuendelee, yani tufanye kazi kama vile wenzetu wanaofanya.
Mm.
Huko nje kila kitu ni automatic.
Mm.
Kama hukusoma automatic utafanyaje?
Uwezo.
Huwezi. Lazima usome, lazima urudi usome. Alafu ukisoma somo la kushona ama kusoma pattern, lazima usome na biashara ili ujue kuendesha biashara yako.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sisi tutaweza kuweza.
Mm.
Wenzetu huko Waturuki wanatuletea manguo tunauza tu.
Mm.
Watu wanauza manguo ya Uturuki.
Sana.
Lakini tunaweza tukawa sisi wa Tanzania tunauza nguo zetu na sisi pia tukapeleka Uturuki, tukapeleka wapi?
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini watu waondoe yale mawazo finyu ya kwamba kushona ni somo ambalo labda mtu wa aina fulani.
Mm. Wa aina fulani.
Yeah.
Ili nitaweka mashine yangu kibarazani nitashona basi.
Baraza tuache kabisa habari ya baraza.
Mm.
Yaani baraza tuache kabisa.
Mm.
Kufikia maana baraza ni wale wazee wa zamani ambao wanafanya nini, wanataka kuweka viraka.
Mm. Mm. Eh, eh.
Yaani ile ndio mimi nilikuwa naona kwamba mtu anataka kushona barazani.
Mm.
Ni mtu yule anaambiwa nipindie kanga.
Mm.
Naomba nguo yangu imefumuka nishonee.
Mm.
Sasa utasoma kweli hapo ndio ukafanya kitu kama hicho? Hapana. No.
Tumalizie sasa, tumesikia safari yako, naamini mtu ambaye anakutazama kuna kitu ambacho ameweza kujifunza.
Ndio. Ndio.
Hujakata tamaa, umepitia changamoto nyingi, lakini bado ile wito ama ile wanasema kile kipaji kilikuwa kiko ndani yako na wewe mwenyewe, kwa sababu tunaona wengi wetu wanakuwa wana vipaji lakini vina ndoto, vipaji vinakatia juu kwa juu, anajikuta anafanya kitu kingine ambacho hakutarajia kutokana tu na changamoto ambazo amezipata.
Ndio. Ndio. Anazipata labda.
Natumaini ambaye mwanamke anayekutazama sasa hivi kuna kitu ambacho kikubwa sana amejifunza kutoka kwako kuhusiana na kutokukata tamaa na kuwa na matamanio makubwa zaidi ya yale ambayo unayaona.
Yeah.
Tumalizie sasa neno lako kwa mwanamke yeyote mjasiriamali ambaye ana changamoto ambazo anazipitia kwa sasa hivi, huenda labda anakata tamaa ama Anakaribia kukata tamaa kwa kile anachokifanya. Nini hasa unatamani kumwambia? Au
Natamani nimwambie mwanamke ambaye anataka kufanya labda biashara fulani na anakata tamaa. Naona. Mimi ni mshauri tu mwanamke asikate tamaa.
Ndiyo.
Sababu unapokata tamaa ndio umeziua ndoto zako zote. Naona. Unatakiwa mtu siku zote uangalie nini cha kufanya zaidi mbele, sio unarudi nyuma baada ya kuona kwamba kuna changamoto katika kazi yoyote au katika biashara yoyote. Kila biashara ina changamoto. Kwa hiyo lazima tudili na changamoto zetu ili tuweze kutatua yale matatizo yetu. Changamoto ziko nyingi katika kila kitu. Kwa hiyo mtu asikate tamaa kabisa. Yaani tusonge mbele. Yeah, tusikate tamaa kabisa.
Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo katika Wanawake na Maendeleo, na tumaini mwanamke umejifunza vitu vingi kutoka kwa Bi Hanisha. Ametuelezea vitu vingi sana, changamoto zake, ingawa amepitia pitia mambo mengi, lakini hakukata tamaa. Leo hii tunamuona na kiwanda kikubwa na kaajiri vijana wengi hapa wanamsaidia kuhusiana na masuala mazima ya ushonaji na kudesign nguo. Mimi ni Lilian Ikonga, nikusihi uwe nami siku nyingine uweze kufahamu ni nani ambaye tutakuwa naye katika Wanawake na Maendeleo, ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kufahamu historia za watu mbalimbali ambao walipitia changamoto huko nyuma, lakini sasa hivi wamesimama na wanafanya biashara zao vizuri.
Wanawake TV.